Hamjasikia watu wanasema watoto 2000 kila wakioa wanaacha. Kwa nini? Kwa sababu imani ya kumpata mke sio imani ya kumtunza. Imani ya kupata duka sio imani utakayoitumia kulitunza. Imani iliyokusaidia kupata hiyo kazi sio imani itakayokusaidia kuitunza. Imani iliyokusaidia kuanza huduma sio imani itakayokusaidia kuikuza. Unanisikia? Ndio maana kuna imani ya kupokea. Acha. Kuna imani na kuna imani ya kupokea. Kuna mtu ana imani kabisa, anaamini kwamba Mungu yupo naye Mungu huwapa thawabu watu wamtafutao, lakini anakosa imani ya kupokea. Na mmoja wapo ni wewe ambaye umekaa kama unasinzia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna imani kweli, lakini kuna imani ya kupokea. Imani ya kupokea ni tofauti. Ni tofauti. Narudia, ni nini? Ni tofauti na imani ya kupata. Kuna mpaka imani ya kuwatamia unabii uliotamkiwa, kwa sababu unabii kwanza usioukumbuka. Kuna mpaka imani ya kukumbuka unabii uliopewa. Kama isingekuwa hivyo, Ibrahimu asingeitwa baba wa imani. Angekuwa kama wewe. Tusingekuwa na baba wa imani duniani. Tungekuwa na Mungu pekee ndio angekuwa baba wa imani. Ibrahimu asingekuwa kwenye orodha ya mababa wa imani. Kuna mpaka imani ya kusubiri. Waiting upon the Lord. Kumsubiri Bwana. Ndio naipenda sana kitabu ya Isaya sura ya 40. Maana wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Kwa nini wanapewa nguvu mpya? Kwa sababu ile nguvu ya kusubiri jana hatuitumii kwenye kusubiri leo. Nguvu ya kusubiri jana hatuitumii kwenye kusubiri leo. Nguvu ya kusubiri jana hatuitumii kwenye kusubiri leo. Jana ulikuwa unasubiri Mungu akupe mtaji, lakini leo unasubiri wateja. Hizo ni imani mbili tofauti. Jana ulikuwa unasubiri Mungu akupe mtaji, Mungu amekupa mtaji. Leo unataka uwe na nguvu ya kusubiri wateja. Haya, waje dukani kwako kama umewaita.